TRC, Shirika la Reli Tanzania, tumejizatiti wewe kukuhudumia, kusafirisha mizigo, kusafirisha abiria na huduma za bandari kavu, TRC inakupatia. Wote, wote, Pinga uhujumu miundombinu ya reli, wote pamoja. Ungana na TRC.
Popote ulipo mtazamaji, hujambo na karibu katika mwendelezo wa taarifa zetu kutoka shirika la reli Tanzania TRC. Mimi naitwa Beni Mwanantala. Mtazamaji, leo kipindi chetu cha reli na matukio pamoja na mambo mengine kinakwenda kuangalia kongamano kubwa la kihistoria, kongamano la kujadili fursa za ujenzi wa reli ya kisasa ya Standard Gauge kipande cha Mwanza Isaka, ni takriban kilomita 341. Kongamano hili limefanyika mtazamaji katika ukumbi huu wa BOT hapa jijini Mwanza, huku mgeni rasmi akiwa ni mkuu wa mkoa Mheshimiwa John Mongella na wadau mbalimbali mtazamaji ambao wameweza kushiriki. Kongamano hili limeandaliwa na taasisi ya sekta binafsi Tanzania, lakini pia kwa kushirikiana na shirika la reli Tanzania TRC. Sasa nikukaribishe tu mtazamaji tuweze kuungana mwanzo hadi mwisho katika kipindi chetu hiki cha reli na matukio. Naitwa Beni Mwanantala kwa niaba ya mpiga picha Agustino Bulegea na ofisi ya uhusiano kutoka shirika la reli Tanzania TRC. Karibu tuwe mwanzo hadi mwisho. Mtazamaji, zikiwa zimepita wiki kadhaa za wakazi wa kanda ya Ziwa kushuhudia tukio kubwa la kihistoria la kutiliana saini mkataba wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR kipande cha Mwanza Isaka takriban kilomita 341, ujenzi ambao unatajwa kuwa utagharimu kiasi cha shilingi za Kitanzania zaidi ya trilioni 3. Kifupi tu, ujenzi huu wa Mwanza Isaka umekwisha anza kwa hatua za awali. Sasa mtazamaji, wakati maandalizi yakizidi kupamba moto, wadau mbalimbali wapenda maendeleo wameanza kuchangamkia fursa hii ya ujenzi wa reli ya kisasa kipande cha Mwanza Isaka. Taasisi ya sekta binafsi ya Tanzania kwa kushirikiana na shirika la reli Tanzania TRC kwa pamoja wakaandaa kongamano hili ambalo limewakutanisha wadau mbalimbali kwa lengo la kuzungumzia fursa hizi za ujenzi wa reli ya kisasa. TRC. Kongamano hili limefanyika katika ukumbi wa BOT jijini Mwanza, huku mgeni rasmi akiwa ni mkuu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa John Mongella. Ni asubuhi ya Januari 30 mwaka 2021 katika ukumbi wa mikutano wa Benki Kuu ya Tanzania, mamia ya washiriki wanaanza kujitokeza kwa ajili ya kushiriki kongamano hili. Mara baada ya muda mfupi, mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella anajumuika na wadau hawa kisha kupokelewa na mwenyekiti wa taasisi ya sekta binafsi nchini Angelina Ngalula, mkurugenzi mkuu wa shirika la reli nchini TRC Masanja Kadogosa na viongozi wengine wa taasisi hii ya sekta binafsi, bila kusahau kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Mwanza. Baada ya muda mfupi mambo yakaanza, ambapo mkurugenzi wa taasisi ya sekta binafsi ya Tanzania Francis Nanai anaanza kwa kusema kuwa miradi mikubwa kama hii kwa Watanzania haiwezi kuwapita kama watazamaji, lazima wacheze ndani ya uwanja ili kuzipata fursa hizi.
Leo tumekutana hapa kwa sababu tunakuja kuongelea masuala ya ujenzi wa reli, lakini sio ujenzi wa reli tu. Hii reli ambayo inajengwa tutanufaika nayo vipi? Hatuwezi kuwa watazamaji, lazima tucheze ndani ya uwanja ili tufunge magoli, magoli ya kiuchumi, magoli ya kibiashara, ili wote tuweze kuwa mabilionea. Basi leo TPSF na TRC kwa pamoja tumeleta ili kongamano ili kusudi wa Tanzania waweze kuziona hizo fursa, tuzungumze kwa pamoja. Kama kuna maswali, andaa maswali yako na wataalamu wako hapa watakujibu, ili tukifika jioni tuseme kweli leo tumetendea haki ili swala zima la kongamano. Basi ni wakumbushe tu kwamba sisi TPSF kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba mazungumzo kati ya serikali na sekta binafsi yanaimarishwa na mara kwa mara. Mtakumbuka siku mbili zilizopita bodi ya TPSF ilikutana na Mheshimiwa Waziri Mkuu na timu yake ya mawaziri pale Ikulu Dar es Salaam. Tuliongea vitu vingi sana vya kuboresha mahusiano na kuboresha uchumi wetu.
Mtazamaji, kwa upande wake mwenyekiti wa taasisi ya sekta binafsi ya Tanzania Bi Angelina Ngalula amezungumzia juu ya kuitishwa kwa kongamano hilo na umuhimu wake, lakini pia akianza kwa kumshukuru Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa kuleta fursa hizi.
Lakini kipekee napenda kuishukuru serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na jemedari wetu, rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa jinsi ambavyo anatutengenezea fursa hizi kubwa za maendeleo na kuona umuhimu wa kuwekeza katika miradi mikubwa ya kimkakati inayolenga kuleta mapinduzi makubwa ya kiuchumi katika nchi yetu. Miradi hii ambayo inawekezwa, tukianza na mradi huu ambao leo tutakwenda kuzungumzia kwa kina, ni mradi ambao utaleta fursa nyingi na mtazisikia leo. Fursa hizo zitapatikana wakati mradi huu unapokuwa unajengwa, lakini hazitaishia hapo. Mradi huu utaleta fursa kubwa baada ya kuwa umekamilika. Kwa hiyo sisi kama wadau, kama wanakanda ya Ziwa ambapo mradi huu unakuja, ni vyema tukajipanga katika kushiriki wakati huu wa ujenzi, lakini pia tujiandae kushiriki na kuutumia mradi baada ya kuwa umekamilika. Yapo mambo mengi sana ambayo tutayapata katika wakati mradi huu unajengwa, ikiwemo ajira nyingi. Wenzetu wa TRC watatudadavulia vizuri kwamba ajira zitakazopatikana ni kiasi gani, lakini zitatoa fursa ya sisi wafanyabiashara kuweza kushiriki moja kwa moja katika kutoa huduma za usafirishaji, huduma za ujenzi, huduma za mamantilie, huduma za wafanyabiashara wadogo wadogo. Na sisi kama sekta binafsi tumejikita katika kuhakikisha sio tu tunasema fursa fursa, kwa sababu fursa ni muhimu, lakini fursa inakosa thamani kama haijaongezewa thamani.
Katika hatua nyingine, Angelina Ngalula ametoa rai kwa makampuni ya Kitanzania kuungana ili kupata nguvu ya kumshawishi mkandarasi mkuu wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR kuwapa kazi wa Tanzania.
Ni lazima sisi wa Tanzania tuungane. Tuungane, tuwe katika vikundi, tuunganishe nguvu ili tunapokwenda kuzungumza na mkandarasi, mkandarasi angependa kushughulika na watu wachache, kwa sababu yeye amepewa mkataba na mkataba ule anatakiwa ukamilishe ndani ya muda. Sasa hawezi kuwa na dili na kundi kubwa la watu 2000, 3000, tunakwenda mmoja mmoja. Sasa ili tuweze kwenda vizuri, ushauri wangu sote tuungane. Wale wanaotoa huduma hii waungane, wanaotoa huduma ya ujenzi waungane, tutengeneze kitu kinaitwa consortium, tutengeneze joint venture, tutengeneze vitu ambavyo vitatusaidia sasa tunapokwenda kunegotiate, tuna negotiate tukiwa na nguvu ya pamoja. Na sisi kama private sector tutalisimamia hilo kuhakikisha kwamba maslahi ya wafanyabiashara, lakini hata mikataba ambayo wanaingia inakuwa ni mikataba ambayo inaeleweka.
Mtazamaji, mkurugenzi mkuu wa shirika la reli nchini TRC Masanja Kadogosa ni miongoni mwa waliowasilisha mada kuhusu fursa za ujenzi huu wa reli mpya ya kisasa kipande cha Mwanza Isaka.
Nchi yetu kijiografia tuna nchi tumezunguka karibu nchi 8. Sasa maana yake hiyo ni potential. Ni kama ambao tuna madini. Ukitaka kupata madini au dhahabu au almasi lazima uwekeze, si ndio hivyo? Lazima uwekeze.
ili uweze kuchimba kule. Kwa hata uchumi wa kijiografia au logistic economy hatuwezi kuipata bila kuwekeza. Sasa uwekezaji mmojawapo ni kujenga miundombinu imara ambayo inatuconnect na majirani, na hiyo inafanya bandari yetu iweze kutumika vizuri zaidi, lakini kuifanya iwe more efficient kwa maana ya kufanya kazi ya kusaidia biashara na isiwe kipingamizi cha biashara.
Kadogosa ameongeza kuwa yapo mahitaji ya msingi ambayo yatahitajika katika mradi huu wa SGR, hasa vyakula.
Maziwa tunahitaji lita kwa kipande kile, najua utakuwa tofauti, lakini najaribu kuwapitisha katika fursa. So mahitaji yako yatafanana na huku. Lita 19,141 maji kwa kila mwezi tunahitaji lita 1,710,186. Kwa hiyo unaweza kuona Mheshimiwa mgeni rasmi, fursa zipo kwa mtu aliyejitayarisha kukamata zile fursa.
Mtazamaji, Kadogosa anaeleza kuwa ujenzi wa reli kipande cha Mwanza Isaka kitagharimu kiasi cha shilingi za Kitanzania zaidi ya trilioni 3, na kati ya hizo trilioni 1 itabaki hapa Tanzania. Swali ni je, nani atazipata fedha hizo?
Mradi huu ni mkubwa sana. Tunazungumzia zaidi ya trilioni 3. Kwa ni mradi mkubwa na na imani kwamba kuna pesa sio chini ya trilioni 1 itabaki hapa nchini. Sasa the question ni kwamba nani ataipata? Ni wewe au yule? Sasa fursa zipo nyingi sana. Lakini moja ya fursa ni kwamba tunazalisha kazi. Kuna wafanyakazi watahitajika. Lakini najua vile vile kuna baadhi ya kampuni ambazo zinaleta wafanyakazi. Lakini kutakuwa na zabuni mbalimbali. Usafirishaji, logistic, ugavi, usambazaji wa vifaa vya ujenzi vitakuwa vinakuja Dar es Salaam, lazima viletwe hapa. Lazima ni declare interest na mimi kwamba kama shirika la reli na sisi tutakuwa tunaleta, lakini najua ni vingi sana, hatuwezi kuvimaliza, tutahitaji sekta binafsi tena kwa asilimia kubwa.
Huyo anaitwa Masanja Kadogosa, miongoni mwa wakurugenzi vijana kabisa ambao Mheshimiwa Rais amewaamini kusimamia matrilioni yao ambayo tunayaona hivi sasa na tunayasikia. Tumpige makofi tena. Basi kwa heshima na taadhima, naomba nimkaribishe sasa mkuu wa mkoa aweze kutoa salamu na kuzungumza na wanamwanza. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, karibu sana, tumpige makofi mengi.
Sasa sisi kama serikali ya mkoa, ambavyo tumekuwa tukifanya wakati wote, kwanza tuwaahidi wenzetu private sector, TRC, mkandarasi na wengine wote, jukumu letu la kwanza la msingi ni kuhakikisha kwamba kunakuwa na usalama wa kutosha kwenye miradi hii. Hilo ni jukumu letu la msingi. Lakini la pili, kuhakikisha kwamba wote watakaohusika na mradi, basi kama kuna changamoto tunasaidia kwenye kupata utatuzi kwa sheria na taratibu na kanuni zilizopo. Na ndugu yangu Kadogosa amesema, hata mimi kuna watu wanaamini mkuu wa mkoa wa Mwanza ana nafasi kwenye hili. Sisi wengine shida yetu kubwa ni SGR sasa inaisha ndani ya miezi 36. Itakuwa inafika Mwanza. Meneja wa reli anakupigia simu, mkuu wa mkoa, nimeshusha behewa 100 na behewa 2 tu na container 2 tu za kurudisha Dar es Salaam. Itakuwa ni hasara kubwa sana kwa uwekezaji huu. Kwa hiyo niombe na private sector tufikirie na haya, pamoja na kwamba kilichotuleta ni hiki, lakini nafikiri hebu twende mbele kidogo. TPSF mtusaidie, nyinyi ndio wabobezi kwenye eneo hili. Tutengeneze forum nyingine ya kuambia watu wetu. TRC wameshakubali, tuongee. Baada ya kurudisha kwa hasara, basi tuwe tunabeba hiyo mizigo kwa concessional rates. At least isiwe nafanya kazi kwa hasara.
Mtazamaji, mbunge wa Nyamagana ni miongoni mwa wageni waalikwa ambao walihudhuria kongamano hili.
ambaye akapata nafasi ya kuzungumzia ujenzi huu wa reli.
Cha kwanza, ninaamini uchumi imara unajengwa na nguzo bora, na nguzo bora na imara ni pamoja na elimu bora, miundombinu, pamoja na mambo mengine mengi yanayofanana na hayo. Na leo tunayo bahati kubwa, tunamshukuru Mungu kwa kutupa rais aina ya Dr. John Pombe Magufuli, ambaye kwa hakika katika maono yake ameendelea kusimamia nguzo hizi za kiuchumi. Na moja ni hii tunayoishuhudia leo ya ujenzi wa miundombinu ya reli ya kati kwa kiwango cha standard gauge, ambayo kwenye ahadi za uchaguzi moja ya ahadi ilikuwa ni kuhakikisha kwamba reli hii itaanzia Mwanza kwenda Isaka na kwingineko. Na leo mimi kama mbunge wa jimbo hili la Nyamagana, ambapo ndipo kitovu kitakapoanzia na kuishia reli hii, ninayo heshima sana kwa niaba ya wananchi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na waheshimiwa viongozi, kuona kwamba sasa zoezi hili linakwenda kuanza. Lakini kubwa zaidi ni wadau ambao wamekusanyika katika kuitazama fursa. Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ninafahamu imekuwepo tafsiri mbalimbali za kuota ndoto za mafanikio. Imani yangu naamini sasa huu sio wakati wa kuota ndoto za mafanikio, bali ni wakati wa kufanya kazi ili tufanikiwe kupitia ujenzi huu wa reli ya standard gauge inayoanzia Mwanza kwenda Isaka. Wananchi wetu na wadau mbalimbali wakapate fursa na kufaidika kwa mradi huu mkubwa na kuacha alama ambazo zitazaa, zitadumu kwa vizazi na vizazi.
Mtazamaji, kanda ya Ziwa ni eneo ambalo linakwenda kushuhudia ujenzi huu wa reli kwa mara ya kwanza kabisa, na ndipo ikafika muda wa mhandisi Machibya Masanja kutoka shirika la reli Tanzania TRC kutoa elimu kuhusu uwezo wa SGR, namna itakavyoweza kubeba mzigo wa tani 10,000 kwa wakati mmoja.
Duniani kuna multiple gauges. Tunaposema gauge ni upana wa reli na reli. Duniani kuna zaidi ya gauge kama 7 hivi ambazo zinaitwa narrow gauge ambayo ina upana wa reli wa milimita 750. Kuna mita gauge, hii reli yetu ya kati milimita 1000. Kuna cape gauge, reli ya Tazara au inaitwa SADC gauge ambayo ni milimita 1067, na tuna SGR ni milimita 1435 upana wa reli, na tuna broad gauge milimita 1667 kwa nchi za India na Russia wana milimita 1520 kwa upana. SGR inakuja kuwa na harmonization ya gauge. Unapokuwa na multiple gauge kwenye nchi, logistics ya train inakuwa ni expensive, kwamba transshipment. Kwa mfano kwa reli yetu ya kati na Tazara tuna kituo pale labda ndani ya bandari tunaweza tuka interchange mzigo au eneo la Mikumi. Sasa hizo transport interchange zinakuwa ni expensive in terms ya muda na handling ya mizigo. Kwa dhima ya kuwa na SGR duniani ni kwamba tu harmonize gauge, kwamba train inaweza katoka Europe ika cross Africa na ikaenda Asia. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ujenzi wa reli hii ni picha kubwa. Sitaongelea fursa ambayo tayari zishaongelewa, lakini picha yake ni kwamba tunaweza kuifanya nchi ya Tanzania kuwa ndogo kwa kupunguza muda wa safari na ubebaji wa mzigo mkubwa kwa wakati mmoja.
Mtazamaji, kampuni ya ujenzi kutoka China CCECC nayo imeshiriki kongamano hili, ambapo mwakilishi wake Mr. John Lee Zhang alipata nafasi ya kutoa neno.
This SGR line will be on an alignment parallel to the existing meter gauge railway.
Reli hii ya kisasa itajengwa sambamba na reli ya zamani.
During the construction and implementation of this project, it will create massive direct and indirect employment opportunities.
Wakati wa ujenzi wa reli hii, fursa nyingi za ajira za moja kwa moja na zisizo za moja kwa moja zitazalishwa. Kutakuwa na mahitaji ya vifaa na malighafi ikiwemo nondo, saruji, mafuta na wakandarasi wa ujenzi na watoa huduma za usafirishaji.
Requirements for bulk materials such as steel bars, cement, timbers, diesels, and
Pia kutakuwa na ongezeko la mapato kupitia kodi zitakazotozwa kutoka kwa wahandisi wa Kichina watakaokuja nchini. Wakandarasi na watoa huduma wa Kitanzania wataweza kushiriki katika mradi huu mkubwa.
subcontract works like as earthworks and service providing such as logistics and transport.
Tunawahitaji ili waweze kutusaidia.
And maybe also, of course, we have so many camps, we have so many Chinese engineers will come, and they need the meals, rice, and any kind of food.
Wakandarasi na watoa huduma ambao watashiriki katika mradi huu mkubwa ni muhimu kuhakikisha wana uwezo ili kuhakikisha mradi huu unaisha ndani ya muda.
Of course, our camp, we need the security and many other requirement.
Thank you very much Mr. John Lizang kutoka CCECC ambao ndio wajenzi wetu wa reli ya kisasa ya SGR kipande cha Mwanza Isaka kilomita 341. Basi naomba nimuite sasa mwenyekiti wa makampuni ya kifedha Majidi Nsekela kutoka TBA. Karibu sana.
Lakini mimi naomba niseme tu, hata kama una mpango, haiwi fursa bila mtaji. Kwa hiyo lazima taasisi za fedha ni muhimu sana katika mkutano huu, lakini katika miradi hii mikubwa ya kimkakati. Na napenda nichukue fursa hii kumshukuru sana sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Dr. John Pombe Magufuli na serikali yake kwa ujumla kuzingatia swala la local content. Local content imezingatiwa sio kwa mavendors wa miradi, hadi kwenye taasisi za fedha, kwamba lazima na mabenki ya nchini yashiriki. Kwa tunawashukuru sana. Sasa fursa zimetajwa nyingi sana, lakini fursa hizi tutaweza kuzipata tutakuwa kuwa na utayari, tumejiandaa. Sasa wewe kama sio mtu wa benki, ndio muda mzuri sasa. Kama akaunti yako iko dormant, ndio muda mzuri sasa, kwa sababu ameongea kuhusu fursa hadi muuza mboga mboga. Wapo ambao hawajaenda benki kufungua akaunti. Huu ndio muda wa kuanza kufungua akaunti benki. Lakini vile vile inawezekana unafanya biashara uweke kumbukumbu vizuri. Mabenki yanaangalia kumbukumbu. Kwa ni muda mzuri kuanza kumbukumbu vizuri, ukianza kujipanga unapoenda kwenye benki yako uweze kupata huduma sahihi.
Mtazamaji, mkurugenzi wa Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi Bi Ben Isa amezungumzia namna wao kama baraza walivyojipanga na kufafanua upatikanaji wa fursa hizi.
Uwezeshaji ni juhudi za makusudi za serikali za kukuza na kuimarisha ujuzi, maarifa, ushindani kiuchumi na uadilifu wa kifedha ili kuwawezesha wananchi wa hiyo nchi kushiriki katika shughuli za kiuchumi. Kwa hivyo hizi ni juhudi za makusudi na serikali inafanya makusudi kwa sababu bila kufanya hivyo watu hawawezi kuwezeshwa automatically. Lazima serikali iingilie kati. Na uwezeshaji hufanyika kwa kupitia sera, kwamba mnatunga sera sahihi, mnakuwa na sheria sahihi, mikakati, mipango ya maendeleo na mbinu mbalimbali ili kufikia malengo ya uwezeshaji kupitia sekta ya umma au sekta binafsi.
Mtazamaji, kongamano hili limekwenda sambamba na uulizwaji wa maswali, utoaji wa maoni na hata ushauri. Lakini kabla ya kufikia katika kipengele hicho, hebu tuwasikilize baadhi ya wajumbe wa bodi ya wakurugenzi ya sekta binafsi Tanzania.
Na Mheshimiwa mgeni rasmi, tumefanya hivi ili wafanyabiashara wenzangu waweze kufika kujadili na hatimaye kushiriki vyema katika fursa hii kubwa ambayo imeletwa na serikali yetu chini ya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli. Ndugu mgeni rasmi, kama tunavyofahamu, serikali inawekeza takriban trilioni 3 na kitu. Ni mategemeo yetu kwamba sisi wafanyabiashara angalau mwisho wa siku tusikose hapo hata hiyo trilioni 1.5 izunguke na iingie katika mifuko ya wafanyabiashara wa Kitanzania. Ndio maana tuko hapa.
Mimi nimetafsiri presentation yake, nimeondoka na mambo makubwa mawili. La kwanza ni kwamba kampuni hii ni kampuni mwenyeji. Yaani hapa hawa jamaa wanaijua mitaa. Wako Tanzania miaka 50, wamefanya miradi mikubwa, wamejenga reli ya Tazara, wanaijua mitaa. Hilo lina maana kubwa sana kwenye mkakati wetu. Lakini la pili, ametoa masharti hapa ya namna ambavyo atashirikiana na sisi. Amesema wazi kabisa, ametoa masharti. Mimi nimeyakamata matatu, sijui yalikuwa manne, lakini nimeyakamata matatu. Na amesema vizuri kabisa kwamba huu mradi una miezi 36, kwa hiyo ni mchaka mchaka, tutakimbizana na hakuna kulala. Hilo lilikuwa sharti la kwanza. Sharti la pili akasema wao wameofa TRC, sijui Kiswahili kizuri nini, competitive price, yani wameofa bei nzuri kwa upande wa TRC kwa maana ya usimamizi. Kwa hiyo na wao watataka kupata bei shindanishi, hawataangalia ile aliyosema mheshimiwa mgeni rasmi kwamba huyu namfahamu, huyu nini. Kwa hiyo watataka bei shindanishi.
Lakini kuna jambo la muhimu ni kwamba wangependa mikataba ambayo mtaingia au tutaingia kwa pamoja iwe ni mikataba ambayo imehakikiwa kwa pamoja. Kwa hiyo kuna framework contract ambayo tukiingia tunaingia wote kwa pamoja. Lakini hapo ningependa kama wazabuni tuwe na ushirikiano, maana kama Watanzania tuna tabia moja, baada ya mikataba kuingiwa anakwenda mtu mwingine anazunguka anaenda kutoa bei ndogo ili tukuangusha wale ambao tayari wapo. Kumbe akipewa hiyo tenda anashindwa kufanya. Kwa hiyo naomba tushirikiane, tuache tabia ya kuzungukana.
Nawaomba wanawake na wafanyabiashara ndogo ndogo, kwetu hii ni fursa na fursa haiji mara mbili. Mheshimiwa Rais ametuona na Mheshimiwa Rais ni mtetezi wa wanyonge, kwa hiyo ameona hii fursa isitupite kwenye hii miradi ya kimkakati. Zamani ilikuwepo, tulikuwa tunaona kwenye vyombo vya habari, lakini uingieje huko upate hata hiyo tenda ilikuwa haiwezekani. Tulikuwa kwa hiyo tunakaa tumeboteka. Sasa fursa ndio kama hii ipo. Mimi nawaasa wanatafopa wenzangu wa Mwanza, kuna wanawake wajasiri sana, tuna wasindikaji wa mchele, wasindikaji wa unga, biashara zote tunaweza. Kwa hiyo nilikuwa naomba tupewe nafasi. Asanteni sana.
Sasa naomba nichukue sasa mfano wa horticulture vile ambavyo tumejipanga, na hii inaweza ikawa ni fursa ama inaweza ikawa vile vile ni somo kwa sekta nyingine kujipanga hivi hivi ili tuweze kushambulia masoko mbalimbali. Kwenye upande wa sekta ya horticulture, Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi kama TAHA unapoongelea horticulture tunaongelea mazao makubwa matano. Tunaongelea maua, tunaongelea mboga za aina yote, tunaongelea roots and tubers, yani viazi pamoja na mazao mengine ya mizizi, lakini tunaongelea pilipili na mazao mengine kama hayo. Hiyo ndio horticulture. Sasa sisi tulivyojipanga kwenye upande wa sekta ya horticulture, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kuunda mifumo mahususi ya kufikia masoko kwenye level zote.
Mtazamaji, kongamano hili limekwenda sambamba na utoaji wa vyeti kwa wadau waliofanikisha kufanyika kwa kongamano hili. Mtazamaji, nikukumbushe tu, huu ni ujenzi wa reli ya kisasa kipande cha Mwanza Isaka chenye urefu wa kilomita 341, na hizi ndizo fursa ambazo zimejadiliwa na zitaendelea kuonekana kwa manufaa ya Watanzania wote. Naam mtazamaji, nikushukuru sana kwa kuweza kufuatilia kipindi hiki ambacho kimeruka moja kwa moja kutoka hapa jijini Mwanza. Mwisho wa kipindi hiki ndiyo mwanzo wa kipindi kingine. Nikushukuru sana. Kwa niaba ya mpiga picha Agustino Bulegea na ofisi ya uhusiano kutoka TRC, mimi naitwa Beni Mwanantala. Asante na bye bye mtazamaji.